A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nawasibu almudhari'i, vitu vinavyonasibisha kitendo cha mudhari. Nawasibu ndo nini? Hapa nataka nikusanue kitu kimoja. Katika upande wa irabu tuna misamiati kama ifuatayo. Tuna msamiati unaitwa rafu. Maana ya rafu maana yake ni zile dhamma au dhammataini. Pia tuna msamiati unaitwa jarri, maana yake ni ile kasra au kasrataini. Lakini tuna msamiati unaitwa nasbu ambayo ni nini? Fatha au fathatain. Tunazita zile ni nini? Ni nasbu kwa mujibu wa kanuni ya Kiarabu. Kwa mantiki hiyo hapa tutazungumzia nawasibul mudhari, vitu ambavyo vinaipelekea kitendo cha mudhari kuwa na fatha. Yaani kuna vitu vinne hivyo vikiingia katika kitenzi cha wakati wa sasa, maana mudhari ni wakati wa sasa. Vitu vinne hivyo vikiingia tu katika kitendo cha wakati wa sasa, present tense kwa Kiarabu, kwa Kiingereza, kitendo hicho moja kwa moja hukumu yake kinakuwa na fatha, utake usitake. Vitendo vyenyewe ni vipi au vitu vyenyewe ni vipi? Vitenzo au vyombo ndio hivyo hivyo. Vitu vyenyewe ni vipi? Kitu cha kwanza ni an. Hii an inapoingia katika kitendo cha mudhari, kitendo hicho hukumu yake inabadilika, kinakuwa na fatha mwishoni. Na pia tuna lan inafanya kazi hiyo hiyo, na pia tuna idhan inafanya kazi hiyo hiyo, na pia tuna neno kai inafanya kazi hiyo hiyo. Ndio nini bwana, mbona hatukuelewi vizuri? Hapa nitakupa mfano kitendo cha mudhari kimeingiwa na fatha, mfano ambao nitatumia neno an. Mfano hapa nasema uridu, ninataka, an ataallama. Angalia mwishoni mwa kitendo cha mudhari kuna fatha. Sababu ya hapa kuwa na fatha ni kwa sababu ya kutanguliwa na hili neno an. Kwa mantikio kama tukiitoa an, huwezi kusema uridu, itasema ataallamu. Haiwezi ikawa ataallama. Kwa sababu ya nini? Ya kukitoa hichi chombo ambacho ni an. Kwa mantiki hiyo basi, hii imekuwa ataallama, sababu yake imetanguliwa na hii an. Kwa maana hiyo an ikiingia katika kitendo kama hichi cha mudhari, hukumu yake kitendo hicho kinakuwa ni nini? Ni fatha. Okay, tunaendelea. Chombo cha pili ni kai. Kai pia inafanya kazi ya kukibadili kitendo cha mudhari na kuwa na fatha. Mfano, jiitu kai ataallama, nimekuja kwa ajili ya kujifunza. Imekuwa ataallamu, ataallama, haijakuwa ataallamu. Kwa nini? Kwa sababu nyuma yake imetanguliwa na neno kai. Mfano unaofuata tuna neno idhan. Idhan vile vile inakifanya kitendo cha mudhari kuwa na fatha. Mfano, idhan tuqima indana, utasoma tuqima indana. Kwa nini? Kwa sababu kitendo hichi cha mudhari kimetanguliwa na idhan. Maana yake ni nini? Maana yake mtu akikwambia idhan tuqima indana, idhan kama ni hivyo, tuqima indana, utakaa kwetu. Hili ni jawabu la mtu ambaye atakayekuwa amekwambia, akakwambia vipi? Idha qala laka shakhsu ma, mtu fulani anapokuambia saazuruka, nitakutembelea, wewe utamwambia idhan tuqima indana, kama hivyo basi utafikia kwetu au utakaa kwetu. Kwa neno tuqima haijawa tuqimu kwa sababu ya kutanguliwa na idhan. Mfano mwingine unaofuata wa mwisho, lan. Lan vile vile inafanya kazi ya kunasibisha, maana yake inakifanya kitendo cha mudhari ikiwa na fatha. Mfano, Aliyu lan yakhruja maana, Ali hatatoka na sisi.
Haijakuwa lan yakhruju, imekuwa lan yakhruja kwa sababu ya kutanguliwa na neno lan. Naam, tuendelee kuwa pamoja katika kipindi kijacho, na pia ni kuombe usisahau kulike na kusubscribe channel yetu ili wengi wapate kujifunza. Naam, tumeamua kubeba elimu kuileta nyumbani. Ni jukumu lako wewe kujifunza na kuwa mbobezi kabisa katika elimu hii.